Tumsifu Yesu Kristo. Mada yangu, asiyepoteza haokoti, atanaga taronda. Naomba mwambie jirani yake aliye karibu, atanaga taronda, asiyepoteza haokoti.
Asiyepoteza haokoti.
Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani vyenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Atanaga. Ukiwa na bakuli ya mahindi ukatupa kwenye shamba unapata debe, tupa debe unapata magunia. Asiyepoteza haokoti. Lakini na sadaka yako kipeleka kanisani unapoteza, lakini unaokota baraka, unaokota neema. Zaka yako ukiipeleka kanisani unaokota baraka, unaokota neema. Tuko katika jubileo ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo zinakuza ukarimu. Mtu mwingine akiwa na shida akaja parokiani, tunamwambia aje na barua kutoka jumuiya ndogo ndogo. Sasa pointi yangu ya kwanza, mpe Mungu kwa mkono wako akurudishie kwa mkono wake. Mpe Mungu kwa mkono wako akurudishie kwa mkono wake, na mkono wake ni mkubwa. Kuna siku moja baba mmoja alikuja kunitembelea parokiani na mke wake na katoto kama ka miaka 4 hivi, nikawapatia soda na karanga. Wakatoa karanga kwenye bakuli, lakini katoto akakutoa. Nikasema toa, kakataa. Sasa huyu mtoto vipi? Nikashika viganja vyake nikachota, nikakawekea. Akasema asante padri. Mama yake akauliza, mbona ukutoa mwanzoni? Akasema mama, kiganja changu ni kidogo, cha padri ni kikubwa. Unapompa Mungu kwa mkono wako, anakurudishia kwa mkono wake, na mkono wake ni mkubwa. Yule mtoto mdogo aliyetoa samaki wawili na mikate mitano akampatia Yesu. Yesu aliporudisha, wakala wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Ndio maana Askofu Fulton Sheen amemwita Yesu Kristo hoteli ya kimataifa. Alilisha wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Mpe Mungu kwa mkono wako akurudishie kwa mkono wake, na mkono wake ni mkubwa. Pointi ya pili, ukificha baraka zinajificha. Ebyensherekwa bilibwembeba. Tunasoma Mathayo sura 25 mstari wa 18. Lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta moja alikwenda akachimba shimo ardhini na kuificha ile fedha ya bwana wake. Ukificha baraka zinajificha, na wewe ukijificha baraka zinajificha. Nilikuwa parokia fulani miaka imepita, tulikuwa tumwambia watu walete mavuno walau isiwe chini ya 10,000. Baba mmoja akaleta mua. Nikamuuliza, una mua tu? Akasema ndio. Akasema una pesa ya kuongezea? Akasema sina father. Nilimuuliza mara tatu, akasema sina. Basi tukapiga mnada, ule mua ukaleta shilingi 800. Usiku akamuibia 500,000. Ukificha baraka zinajificha. Ebyensherekwa bilibwa embeba. Hakuna anayejali kilichofichwa. Kilichofichwa kimpi Mungu utukufu. Lakini ukileta sadaka yako mbele ya madhabahu, Zaka yako ukatoa, hiyo inampatia Mungu utukufu. Ukificha baraka zinajificha, na wewe unapojificha baraka zinajificha. Kuna wasichana wengine ambao hawajaolewa, akienda kusoma somo watu wengine wanamuona, okay. Binti ya nani huyu? Ukijificha baraka zinajificha. Mwambie jirani yako kuwa na kiherehere. Tunahitaji watu wenye kiherehere ili mambo yaende. Pointi ya tatu, ni ipi saizi ya Mungu wako? Bikira Maria aliposifiwa na Elizabeth akaimba utenzi wa kumtukuza Mungu, wa kumsifu Mungu, na akasema moyo wangu wamtukuza Bwana. Neno lililotumika la Kilatini ni magnificare, hiyo inaitwa Magnificat. Magnificare maana yake to magnify. Naomba turudie kwa Kiingereza, to magnify. Leo mtasema Kiingereza. Kwa hiyo ni kama anasema moyo wangu unamkuza, unampanua Mungu. Nilifikiri Mungu yuko hivi, kumbe Mungu wetu ni mkubwa. Sasa unampa Mungu kutegemea saizi ya Mungu ulionayo. Ni ipi saizi ya Mungu wako? Naomba muulize jirani yako, ni ipi saizi ya Mungu wako? Mungu wako akiwa mdogo utampa chenji. Siku moja nilikuwa mjini, mama mmoja akanisalimia, sema Father Kamugisha, Bwana asifiwe. Akasema amen. Sema Father, ulitubariki ulipomega neno, naomba nikupe soda. Hapo nishamkaribia tunaongea, akafungua pochi na macho yana pazia. Nikaona mkono unavyoenda, akafikia shilingi 2000, akasema hii sio saizi ya Father Kamugisha. Akachukua noti ya 10,000 akanipatia, akasema padri, utanunua soda. Tangia siku hiyo nikajua kumbe kuna noti ambazo sio saizi yangu. Lakini nikajiuliza, kama 10,000 ndo saizi yangu, ni ipi saizi ya Mungu? Itakuwa kubwa zaidi. Naomba muulize jirani yako, ni ipi saizi ya Mungu wako?
Ni ipi saizi ya Mungu wako?
Unajua, ukiwa na picha kubwa ya Mungu utamuomba makubwa na utampatia makubwa. Yule mwana mpotevu aliporudi nyumbani, kaka mtu hakufurahi, akakataa kuingia ndani kusherekea, mpaka baba akatoka nje akamwambia, mwanangu, ingia tusherekee, kaka yako alikuwa amekufa amefuka, alikuwa amepotea amepatikana. Yule kaka mtu akalalamika, akasema, hujawahi kunipatia mwanambuzi nisherekee na rafiki zangu. Baba akashangaa, sema wote unaongelea mwanambuzi? Sijakuelewa, unaongelea mwanambuzi? Vyote nilivyo navyo ni vyako, wewe unaomba mwanambuzi tu. Naomba mwambie jirani yako, acha maombi ya kimbuzimbuzi. Unajua Mungu wetu ni mkubwa, muombe makubwa, na ukimwomba makubwa utampatia makubwa, lakini ukimpa change naye anakupa change. Samani, naomba mwanamke yeyote ambaye ameolewa, ambaye anakuuliza swali dogo sana, swali dogo sana. Mwanaume yeyote, mwanamke yeyote ambaye ana mume wake, swali fupi, utashinda kujibu, rahisi sana. Swali rahisi sana. Una mume? Sasa akachelewa akakuta mmesha kula, mnamwangaliaje chakula? Yaani kile ambacho mmeshikashika kinachobaki unamwekea Au unamtengea kabla ya kula? Unamtengea kabla ya kula. Kwa nini unamtengea kabla ya kula? Unampa heshima yake. Mpe heshima, astahilie heshima. Safi kabisa. Tumpigie makofi mama. Sababu nyingine anasema ni kwa sababu anampenda. Tumpigie makofi. Sasa Mungu akikupatia mtengee, usishikeshike ndo baadaye unampatia. Mtengee. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya heshima yake. Mungu simpe chenji inayobaki. Umenunua labda chupa fulani, inayobaki chenji ndio unampatia. Mpe heshima yake, mtengee Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukiwa na saizi kubwa ya Mwenyezi Mungu utamtendea makubwa. Ukimpa chenji anakupa chenji. Muulize jirani yako, ni ipi saizi ya Mungu wako? Pointi ya 4, jaza ujazwe. Mwambie jirani yako jaza ujazwe. Jaza ujazwe. Tunasoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo wa Korinto sura ya 9 mstari wa 6, anayepanda haba atavuna haba, anayepanda vingi atavuna vingi. Kwa maneno mengine, jaza ujazwe. Mwambie jirani yako jaza ujazwe. Huku Bukoba wanawake wakiwa wanasaga mtama, jiwe dogo alafu kuna jiwe kubwa, waga inatoka sauti. Kwa maneno ya Kiaya inasema hivi: akuwa omua, akuwa omua, akuwa omua. Anayekupa unampa. Mungu amekupa unampa. Kuna mtoto aliniuliza akisema, Father, niache lini kutoa? Nikasema uache Mungu atakapoacha kukupatia. Hata oksijeni unayovuta amekupatia. Jaza ujazwe. Naomba niwaambie Wakristo, ukitaka kutatua matatizo yako, tatua matatizo ya mwingine. Unapotatua matatizo ya mwingine, Mungu anatatua matatizo yako. Unapoweka mikono yako kwenye matatizo ya mwingine, Mungu anaweka mikono yake kwenye matatizo yako. Yosefu alipotatua tatizo la ndoto gerezani, Mungu akatatua tatizo lake akamtoa gerezani. Yosefu akatatua tatizo la njaa. Alipotatua tatizo la njaa, Mungu akatatua tatizo lake, akamkutanisha na baba yake, akamkutanisha na Benjamini kaka yake, akamkutanisha na ndugu zake wengine. Na unaweza ukatatua matatizo ya wengine kwa ukarimu. Unapotatua matatizo ya wengine kwenye jumuiya, Mungu anatatua matatizo yako. Nilikuwa mkoa fulani natoa semina, nikawaelezea jambo hilo. Akaja mama mmoja na blanketi kubwa, akasema, padri, na kuomba ili blanketi mpelekee Mkristo mcha Mungu parokiani kwako, amuombee mme wangu ana tatizo. Akiwa anajifunika hilo blanketi amkumbuke mme wangu. Akajaribu kutatua tatizo la maskini asiye na blanketi ili Mungu atatue tatizo lake. Nikalibeba hilo blanketi, lilikuwa ni kubwa na nishazidisha kilo 23 na panda ndege. Lakini unapotatua tatizo la mwingine, Mungu anatatua tatizo lako. Na ndiyo kanuni kubwa inayo. Na tunaposoma hata Luka sura ya 7 mstari wa 4, walimwambia Yesu, yule akida mtimizie ombi lake, analipenda taifa lake, alitujengea sinagogi. Alitatua tatizo la sinagogi na Mungu atatue tatizo lake. Alikuwa na mtumishi ambaye alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ni kanuni katika ukarimu. Jaribu kufanya ukarimu, utatue matatizo ya mwingine na Mungu atatatua matatizo yako. Tatua matatizo ya kanisa na Mungu atatatua matatizo yako. Pointi nyingine, Mpe namna anavyokupa, mpe kiwiano. Naomba turudie, mpe kiwiano, mpe kiwiano. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura 35 mstari wa 7, umtukuze Bwana kwa jicho jema, wala usipunguze matoleo ya malimbuko ya mikono yako. Kuna mama mmoja alikuja kwangu kusema, Father Kamugisha, nimepoteza roho ya utoaji. Nilipokuwa napata kipato cha 500,000 kila mwezi nilikuwa natoa. Sasa hivi kipato kimepanda na 1,000,000 kila mwezi, sitoi kabisa. Father Kamugisha, niombee. Nikasema hii ni silaze damu na kuombea sasa hivi. Sema, ee Mungu Baba, ninakushukuru umepandisha kipato cha baba huyu. Asante Mungu, sifa kwa Mungu. Sasa ana moyo wa kutoa. Alipokuwa anapata 500,000 alikuwa anatoa kweli. Na kuomba Baba na kusii, punguza kipato chake kirudi 500,000. Sema, Father, unasali namna gani hivyo? Stop that. Mpe kadiri anavyofanya nini? Anavyokupa. Mpe kadiri anavyokupa. Pointi nyingine, Mungu anafuatilia baraka zake. Akisha kupatia chochote, iwe pesa, iwe mavuno, iwe mtoto amekupatia, iwe mwenzi wa ndoa, Mungu anafuatilia baraka zake. Ndio maana kuna kisa cha wakoma 10, walitibiwa 10 wote, mmoja tu ndalirudi kushukuru. Na Yesu akauliza, si 10 walitakasika, wale 9 wako wapi? Luka sura ya 11 mstari wa 17. Kwa hiyo Mungu anafuatilia baraka zake. Ndio maana akauliza, wale 9 wako wapi? Muulize jirani yako, wale 9 wako wapi? Wale 9 waliojifungua wako wapi? Wale 9 walioongezewa kipato wako wapi? Wale 9 walioongezewa mshahara wako wapi? Wale 9 ambao watoto wao wa kike wamepata wachumba wako wapi? Wale 9 wako wapi? Alifuatilia. Mungu anafuatilia baraka. Kuna mtoto mmoja aliokota pochi ya mama mmoja, akaona mama mmoja amedondosha pochi na atazami nyuma. Katoto kanyatia, kaiokota, kakacheki, kakakuta kuna simu, kuna kitambaa na kakuta kuna 10,000. Kakakimbia kwenye kioski, kakasema naomba chenji 1000 moja. Wakakapatia, kakaweka kwenye pochi, kakamfuata yule mama. Sema, mama, umepoteza pochi yako. Mama akaichukua ile pochi, akaitazama, akasema ni yangu, naona simu na kitambaa, lakini niweka 10,000 iliyoshikana, mbona kuna chenji? Akasema, mama, hesabu vizuri. Mama akahesabu, ilikuwa inatimia 10,000. Sema, sasa kwa nini chenji? Akasema, mama, ilishawahi kunitokea, niliwahi kuokota pochi ya mama kama wewe. Sasa akataka kunipatia zawadi, akakosa chenji. Kwa hiyo katoto kalitegemea kupata zawadi, kalikuwa na expectation. Naomba turudie expectation. Kalikuwa kana mategemeo ya kupata zawadi, na Mungu ana mategemeo. Akisha kubariki, anataka na yeye urudishe kitu. Huyu Msamaria, Yesu aliwaambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Alipokuwa njiani amepona, akajiuliza, hivi kwani kuhani ni nani? Kuhani mkuu ni nani? Si Yesu mwenyewe? Ngoja nirudi kwa kuhani mwenyewe. Akarudi kwa Yesu mwenyewe. Lakini wale wengine wakaenda kwenye shughuli zao, wakaenda kwenye shughuli zao, hawakukumbuka kurudi na kumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye akauliza, wale 9 wako wapi? Padri Joseph Donders wa shirika la White Fathers ambaye alifundisha Nairobi akiwa chaplain, alielezea hao wengine walienda wapi. Mmoja alikuwa muuza dukani kabla ya ugonjwa kumshambulia, na baada ya saa kupita, baada ya kuponywa na kupata cheti, alirudi dukani mwake kufanya mahesabu.
Mwingine alikuwa mkulima na siku iliyofuata alikuwa anakamua maziwa. Mwingine alikuwa mwadhiri chuo kikuu, alirudi kwenye kazi yake na alionekana kwenye chumba cha mapumziko cha waadhiri akinywa chai na marafiki zake. Wote waliguswa na Yesu, ngozi yao, sehemu ya juu ya mwili iliponywa, lakini mambo mengine yalibaki vile vile. Kwa juu walipona, lakini kwa ndani walikuwa hawana roho ya utoaji. Bukoba tunasema ekia mtime byara bitaishura, kutoa ni moyo, vidole uachia. Wale tisa wako wapi? Wale tisa wengine walichukulia poa zawadi Mungu aliyowajalia. Wakati mwingine watu hawaoni mambo tunayowafanyia mpaka tunapoacha kuyafanya. Walichukulia poa. Pointi nyingine, tunazidisha kwa kugawanya. Mwambie jirani yako tunazidisha kwa kugawanya.
Zidisha kwa kugawanya.
Tunazidisha kwa kugawanya.
Zidisha kwa kugawanya.
Tukisoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndugu, tunawapasha habari ya neema ya Mungu iliyojaliwa makanisa ya Masedonia, na ufukara wao oheae umewaongezea utajiri kwa ukarimu wao. Tunazidisha kwa kugawana. Kutoa ni kama shimo. Kadiri unavyotoa shimo kwenye udongo ndivyo shimo linavyopanuka. Kadiri unavyotoa udongo kwenye shimo ndivyo shimo linavyopanuka. Kadiri unavyotoa ndivyo mambo yako yanaenda vizuri. Kumbuka samaki wawili na mikate mitano, wakakusanya vikapu 12. Tunazidisha kwa kugawanya. Naomba mwambie jirani yako tunazidisha kwa kugawanya.
Zidisha kwa kugawanya.
Naomba mtingishe tingishe kidogo, mwambie tunazidisha kwa kugawanya. Pointi nyingine, heri kutoa kuliko kupokea. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Naoga tuna wimbo tunauimba. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Unajua, chochote bila chochote upati chochote. Chochote bila chochote upati chochote. Kuna kijana mmoja aliniambia akasema, hii fadha ya heri kutoa kuliko kupokea, baba yangu anaifahamu vizuri sana, kwa sababu yeye ni mchezaji ngumi. Kwa hiyo katika ngumi ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kitu kinavuta vitu. Kitu kinavuta vitu. Ukisoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4, kuna mwanamke Mshunami ambaye alikuwa watoto wake wauzwe kulipa madeni yaliyoachwa na mume wake nabii. Lakini akaja Elisha akauliza, una nini? Akasema, nina chupa ya mafuta. Akasema, leta vyombo na leta vingi, hata azima. Akaazima vyombo vitupu, empty vessels. Wakaiombea ile chupa ya mafuta, wakasema mimina. Wakamimina kwenye vyombo vyote vikajaa mafuta. Akasema nenda uza, lipa deni. Lakini alikuwa na kitu. Kitu kinavuta vitu. Mwambie jirani yako, kitu kinavuta vitu.
Kitu kinavuta vitu.
Empise kaliyewe kironde tina buno butandikiro. Mungu anataka kukubariki, lakini anahitaji aanzie mahala fulani.
Kitu kinavuta vitu. Unaloleta sadaka yako, zaka yako, Mungu anapata mahali pa kuanzia. Kitu kinavuta vitu. Chupa ya mafuta ikavuta. Mungu kila mara anataka kitu. Nelson Mandela alipopata mtoto wake wa kike alimuita Zenani. Zenani maana yake umeleta nini? Muulize jirani yako, umeleta nini? Umeleta nini? Siku moja nikiwa frateli, kuna frateli mwenzangu alikuwa anaazimisha birthday, akasema Kamugisha, ukija kasherehe kataanza kwenye saa 2:30, utakuta mlango nimeegesha kidogo, fungua kwa miguu. Nikamuuliza kwa nini nifungue kwa miguu? Akasema si mikono itakuwa imebeba zawadi. Ndio maana Biblia inasema usiende mbele ya Mungu mikono mitupu. Usiende mbele ya Mungu mikono mitupu, na usiende mdomo mtupu. Toa hata sadaka ya maneno baada ya kutoka sadaka ya kitu. Kitu kinavuta vitu. Mungu anataka kukubariki, lakini anahitaji mahali pa kuanzia kitu chochote. Ndio maana alimuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina kigugumizi. Akasema nakuuliza una nini? Musa akasema nina fimbo. Mungu akasema kwa fimbo hiyo nitakubariki, na kwa fimbo miujiza ikatendeka. Akagonga fimbo kwenye mwamba, maji yakatoka. Ile fimbo ikawa nyoka, ikameza nyoka, miujiza ikatendeka kwa fimbo. Akagonga kwenye bahari, njia ikatokea. Mungu anakuuliza una nini? Mwambie jirani yako una nini? Chochote ulichonacho Mungu atakibariki. Anasema mimi nina cheti cha darasa la 7. Mungu yeye anaweza akakubariki. Nenda Kariakoo uone wenye vyeti vya darasa la 7. Unasema nina nini? Sio nina diploma. Mungu anakubariki kwa diploma hiyo. Nina nini na degree? Chochote ulichonacho Mungu anakubariki. Sadaka yako iweke mbele ya Mungu, atakubariki. Chochote kile, kitu kinavuta vitu. Mwambie jirani yako kitu kinavuta vitu. Ndio maana ukisoma Ayubu sura ya 22 mstari wa 10, umezungukwa na mitego. Umezungukwa na mitego. Mungu anapokujalia ni kama ni mtego, umezungukwa na mtego. Lakini katika utoaji kuna labda labda nyingi. Wengine anaweza kusema mapato yangu ni kidogo, siwezi kulipa zaka, mapato yangu ni kidogo. Lakini wahaya wanasema kakenta imire. Naomba turudie, kakenta imire. Ni kidogo lakini kakenta imira kaziro mulisho eshemulie nkoko libegana kauka. Kuku wa baba mmoja wanagawana hata mdudu. Kidogo kisiwe kisingizio, kama yule aliyekuwa na talanta moja. Kidogo kisiwe kisingizio. Wengine wanasema 10% ni kiasi kikubwa, hivyo sitalipa zaka. Kwa nini serikali uiambii hivyo? VAT percent ngapi? 18. 18. 18. Mbona Mungu aliposema 10%, Mungu si mpumbavu. Soma waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Msipitiwe, Mungu akubali kudhiakiwa, kwani anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Mungu adhiakiwi. Tunaposema 10%, moja ya 10, ukiwa na mayai 10, moja la Mungu. Ndizi mikungu 10, mmoja wa Mungu. Kuna wengine wanasema mimi ni mwanafunzi siwezi kulipa zaka. Wanafunzi wanakula? Nauliza, wanafunzi wanakula? Wanafunzi wanavaa?
Ndio.
Wanafunzi wanachanja kuni?
Ndio.
Wanafunzi wanachota maji?
Ndio.
Sasa kwa nini wasilipe zaka? Ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam, marehemu Monsignor Mbiku aliwafundisha wanachuo kutoa zaka, na kwa mwaka walikuwa wanatoa 150,000. Dar es Salaam University, uliza, 150,000. Kuna parokia moja Alifanya kazi Padre Marcel Kaberwa Marekani. Kila mtoto hata awe mdogo anapewa bahasha 52. Imeandikwa kwa Kiingereza na tafsiri, najihisi vizuri ninapompa Mungu. Ni watoto wadogo wanaofundisha kutoa. Ni taifa kubwa, lakini wana programu watoto kutoa. Azimia ambalo tungelifanya ninapoongea juu ya mada ya utoaji katika kanisa ni kuwafundisha watoto kutoa. Taba yokaimire mwana bayakaimire nyina. Usipowafundisha kutoa, na wewe hata utakupatia. Usipowaprogramu watoto, na wewe hawatakusaidia. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa ni utaratibu kila kanisa, kila kigango, kila parokia, watoto kwanza watoe sadaka. Mwanafunzi anaweza akachanja kuni. Wengine wanasema sitalipa zaka na sioni lahana yoyote na shamiri tu, silipi zaka na sioni lahana yoyote na shamiri. Haya, ngoja nikwambie. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku mtakapokula matunda ya mti huo kufa mtakufa. Je, walipokula kesho walikufa? Nauliza, walipokula kesho walikufa? Walikuja kufa baadaye. Sasa unasema silipi zaka na nastawi, mambo bado. Tunasoma Malaki sura ya 3 mstari wa 14. Maana umesema hivi, kumtumikia Mungu ni kazi bure, nasi tumepata faida gani kwa kushika amri zake na kwenda bila furaha mbele ya Bwana wa majeshi? Usipolipa zaka unamwibia Mungu. Wengine nasema natoa pesa yangu kusaidia maskini na kufanya miradi mingine ya kusaidia watu, sihitaji kulipa zaka. Jibu na kupatia jibu. Mathayo sura 23 mstari wa 23. Hayo yawapasa kuyafanya bila kupurukusha mengine. Hayo inapasa kuyafanya bila kupurukusha mengine. Ya zaka yalipe na watu wasaidie bila kupurukusha wengine. Mwingine anasema sina ajira, siwezi kulipa zaka. Haya, unakula kila siku, una nguo za kuvaa, je, unasafiri? Je, unaenda gulioni kununua vitu? Unapata wapi pesa? Biblia inasema aliye mwaminifu kwa mambo madogo na pia mwaminifu kwa mambo makubwa. Sasa tunapotoa tutoe kwa uwiano. Tunapotoa tutoe kwa uwiano. Zawadi sawasawa na ukarimu. Tunasoma kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 18. Baadaye mfalme alifanya karamu kuu, karamu ya Esta kwa maafisa wakuu na watumishi wake wote. Akayatolea majimbo yote ya siku ya mapumziko na kugawa zawadi kwa ukarimu wa kifarume. Zawadi kwa kadiri ya ukarimu wa kifarume. Kuna mtu mmoja wakati fulani ni tukiandaa sherehe za upadirisho miaka mingi iliyopita, nilimwomba mchango nikasema hata 10,000 inatosha. Akasema, Shemasi Kamugisha, 10,000 ndio unaweza kuomba, lakini uwezo wangu ni 50,000, nitakupa 50,000. Kwa hiyo unatoa kadiri ya uwezo, ukarimu wa kifarume, uwiano. Kuna baba mmoja nilimuuliza, ukiwa na ng'ombe 50 unaweza kulipatia kanisa 25? Akasema, Father, hiyo natoa kabisa.
Nikasema sasa ukiwa na mbuzi 100 unaweza kutupatia 50. Nasema Father, nikiwa nao natoa. Nikasema nimekuja kwako kutembelea, una kuku wawili, naomba mmoja. Sema Father, bwana acha mchezo bwana. Acha mchezo. Tunapotoa tunamuiga Mwenyezi Mungu. Ukisoma Yohane sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi ukapenda bila kutoa. Ukilipenda kanisa utatoa. Ukipenda watoto utatoa. Ukimpenda mwenzi wa ndoa utatoa. Uwezi ukapenda na usitoe, na Mungu anatupatia. Kwa hiyo tunajifunza kwake utamaduni wa kutoa, utamaduni wa kusaidia. Na kila mara unapomwona mtu mwenye shida, jiulize swali, nisipomsaidia atakuwaje? Ni kama wale watu waliona mtu amepigwa, anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko. Akaja kuhani akajiuliza swali, nikimsaidia nitakuwaje? Nitakuwa najisi. Akapita kando. Akaja Mlawi akajiuliza swali, nikimsaidia nitakuwaje? Nikimsaidia nitakuwa najisi. Akapita kando. Akaja Msamaria akajiuliza swali, nisipomsaidia atakuwaje? Si atakufa? Nimebaki na points 3 juu ya utoaji. Moja, baada ya maombi sadaka. Naomba turudie, baada ya maombi sadaka.
Baada ya maombi sadaka.
Baada ya maombi sadaka.
Baada ya maombi sadaka.
Tukiwa tunaimba, tukiwa kwenye adhimisho la misa, baada ya nasadiki inafuata nini? Maombi. Baada ya maombi inafuata sadaka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Abrahamu hakuwa na mtoto licha ya yule aliyezaa na mtumishi wake, alitaka kuzaa na Sara. Mungu akasema toka nje, tazama nyota zilivyo, ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa. Lakini akaendelea pale, ukiendelea pale na kusoma, akasema nipe mbuzi wa miaka 3, kondoo wa miaka 3. Baada ya maombi sadaka. Mwambie jirani yako, baada ya maombi sadaka.
Baada ya maombi sadaka.
Baada ya maombi sadaka.
Baada ya maombi sadaka.
Padri Patrick Tibangayuka, dokta, rekta wa Ntungamo Seminary, alienda kutembea Italia, na wakati anasoma huko kuna familia alikuwa anawatembelea. Siku moja ameenda kuwatembelea, kuna binti alikuwa umri umeenda zaidi ya miaka 35, saa ya kibiolojia imetiki, imeenda. Yule binti akamwambia padri, naomba kesho mwende kwenye shrine ya Bikira Maria mniombee nipate mchumba, umri umeenda. Naomba mfunge siku nzima mniombee kwa mama Bikira Maria aniombee nipate mchumba. Mimi sitakuja, nitaenda mitaani kutafuta mchumba. Na akasema naahidi pesa nikipata mchumba, pesa ambayo itapatikana kwenye harusi itakayozidi nitaituma isaidie shule huko jimbo la Bukoba. Kwa hiyo padri akaenda kuomba na mama, siku nzima wanafunga na kuomba, na yule binti akaenda mitaani, akamwendea kijana mmoja alikuwa amemuomba namba ya simu, ila hakuna communication. Kumwona yule kijana akasema, bwana, nilipoteza namba yako. Wakaanza kuwasiliana, wakaanza kuwasiliana, wakaanza kuwasiliana, wakaanza kuwasiliana. Kilichotokea, akamchumbia, akamuoa, wakafunga ndoa, na pesa iliyobaki imetumika kujenga madarasa shule sitaitaja, English medium ya jimbo hapa hapa Bukoba. Makofi kwa Mungu. Sasa unaona, ana shida, ameahidi kutoa.
Baada ya maombi sadaka. Baada ya maombi sadaka. Sasa unaombi babu kubwa, unaombi kubwa na ulitolee sadaka. You are joking. Muulize jirani yako, are you serious? Yani, unaombi kubwa, unataka Mungu akufanyie jambo kubwa. Yani utoi sadaka ya maana. You are joking. Siko nimeelewa. Nimeelewa. Una jambo kubwa, umekuja hapa kumwomba Mama Maria. Umekuja hapa na kitu kumwomba, una ombi kubwa limekuleta, umelala mkesha, alafu utoi chochote. You are joking. Baada ya maombi, baada ya maombi, baada ya maombi. Na naomba ngoja niwapatie program namna ya kufanya. Mnaposali sala za usiku nyumbani kwenu, kwenye familia, sali sala tunazozijua, ile zile ambazo ni formula, ni kanuni za Baba Yetu, Salamu Maria, zote hizo, lakini weka kipengele cha shukrani na maombi, na mnapokezana. Mwenye nyumba baba aanze, afuate mama na watoto. Na kama kuna jambo mtoto hata ni mdogo, mlishe jambo aliombee katika familia. Na mkimaliza maombi, tenga sadaka Jumatatu. Baada ya maombi, baada ya maombi, hata kama ni kidogo, tenga Jumatatu. Jumanne rudia zoezi hilo hilo. Baada ya maombi tenga sadaka. Jumatano hivyo hivyo. Mkifika Jumamosi, angalia kwenye kibubu chenu mmefikisha shilingi ngapi, gawana, mje mtoe sadaka. Hiyo inamaanisha mjakurupuka. Walionielewa naomba muamshe mikono. Walionielewa kwa jambo hilo, baada ya maombi sadaka, muinue mikono walionielewa. Baada ya maombi, baada ya maombi, baada ya maombi sadaka. Niwaambia zimebaki point tatu. Ya pili katika kumalizia, unachoking'ang'ania kinakumiliki, unachokitoa unakimiliki. Unachoking'ang'ania kinakumiliki, unachokitoa unakimiliki. Dimbwi la maji ambayo hayatiririki baadaye yanaoza, lakini mto maji ambayo yanatiririka, huyu anakunywa, mengine yanaenda hivi, yanabaki akiwa fresh. Unachokitoa unakimiliki, unachoking'ang'ania kinakumiliki. Kuna Dead Sea, nilienda kuiji Israeli mwaka 2010, nikafika Dead Sea, hakuna mmea, hakuna nini, kama hakuna kinachotoka, kila kitu ni dead. Kuna baraka. Point ya tatu, kuna baraka katika utoaji. Mwambie jirani yako, zaka kamili baraka kamili.
Kamili baraka kamili.
Zaka kamili baraka kamili.
Zaka kamili baraka kamili.
Unajua wakati mwingine hatuainishi utoaji na baraka, kuainisha utoaji na baraka. Kuna baraka unapata katika utoaji. Na Mungu anasema nijaribu hili uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni. Aongelee milango ya mbinguni, anasema madirisha ya mbinguni, kwa sababu madirisha ni mengi kuzidi milango. Ukiangalia hii kanisa la Bikira Maria, madirisha tukihesabu ni mengi kuzidi milango. Milango ni miwili, madirisha ni zaidi ya manne. Nitakufungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kuna baraka unapata unapotoa. Kuna baba mmoja alijichanganya, alipanga kutoa sadaka 1000 akaweka kwenye mfuko wa suruali, na 10,000 aje aende anunue vitu. Sasa Wakaimba wimbo ukamchanganya. Hakujua alivyopangilia. 10,000 akatoa bila hata kutazama. Alipofika kioski akasema naomba kilo 1 sukari, alafu naomba kilo 1 mchele na kiberiti cha gesi, nipigie jumla. Wakapiga jumla 9,600. Sema okay. Aya. Sema nimebugi. Nimebugi. Akasema sasa vitu nikichelewa nusu saa, ngoja niende nyumbani, nikichelewa hivyo vitu virudishe. Basi alipoenda nyumbani mke wake akamuuliza, "Hey, mambo ya misa vipi?" Alikuwa anaenda misa ya tatu. Sema sijui. Sema naenda kulala, usinisumbue. Na mtu yeyote akija mwambie nimesafiri, nimeenda Ifakara. Baada ya saa moja akaja baba mmoja akauliza, bwana yupo? Akasema hayupo, ameenda Ifakara. Sema nina bahati mbaya, nilikopa kwake 600,000 na imepita miaka 8, nilitaka kumrudishia nimpe mkono kwa mkono alafu nimwombe samahani. Kwa vile kama hayupo hapo nitarudi siku nyingine. Akasema samahani yupo, ngoja nikamwamshe. Alipo toa zile 10,000, Mungu akaingia kwenye ulimwengu wa roho akawagusa wale ambao alikuwa na wadai. Ndivyo mambo yanavyotendeka. Kuna baraka katika utoaji. Mwambie jirani yako kuna baraka katika utoaji. Mwambie tena kuna baraka katika utoaji.
Kuna baraka katika utoaji.
Tungefanya ushuhuda hapa. Mama yangu mzazi aligongwa na gari, hawezi kutembea mwaka wa 9. Tumeenda Bugando, Muhimbili, nimempeleka Kikuyu Hospital Nairobi. Baadaye akapata infection ya mfupa, tukarudi Muhimbili miezi 6. Mungu akileta neema analeta na kamsalaba kidogo. Sasa kuna wakati nilikuwa nakosa kama milioni 1 hivi, nilikuwa nalipa bili hospitali mojawapo. Sasa nikasema nifanyeje? Nakosa milioni 1. Unajua makuhani hawalipi zaka, zaka ni ya makuhani kadiri ya Biblia. Nikachukua bahasha nikaweka zaka 50,000. Na baada ya kuweka zaka 50,000 nikampigia rafiki yangu yuko Nairobi, Bwana Thuo. Akasema mama mgonjwa anamalizia kulipa bili. Akasema father nikuchangie. Akanichangia mambo ya Mungu cha ajabu, akanichangia 50,000 ya Kenya. Wakati huo kuibadilisha ilikuwa ni shilingi 20 kwa shilingi moja ya Kenya. Tanzania ni 20. Nilipobadilisha nikapata milioni 1, kwa nimetoa 50 zaka, nikapata 50 ya Kenya, nikamaliza bili. Hizo ndo baraka za utoaji. Wakati mwingine hatoi ushuhuda. Tulipoenda Kikuyu Hospital tulikaa mwezi mzima, ama alikuwa mwezi mzima. Baadaye tukatoka tukamrudisha, akakaa sasa kwenye hosteli miezi 3 na baba. Sijawahi kuona bili niliyoiona. Rafiki yangu Mkenya mmoja akaja kutoa ushuhuda baadaye, akasema Father, sikushirikisha. Nilikuwa na mtoto wangu ana tatizo la moyo. Tukafanya vipimo, ni madaktari walishangaa tatizo hilo. Wakatuma India, Marekani na Uingereza. Walionekana wana bei kubwa ni Marekani. Lakini akasema niliahidi kwa Mungu kwamba nitamsaidia mama wa Father Kamugisha ili na Mungu amsaidie mtoto wangu, ila kuniambia, lakini alikuwa nara amelibeba na analiomba.
Na ikaenda hivyo kule Marekani wakasema hii hela hutaiweza, tuna Friends of the Hospital watasaidia. Kwa hiyo Friends of the Hospital wakalipa tiketi ya mke wake na mtoto, jopo la madaktari 6 wakamfanyia kazi yule mtoto, mtoto akapona. Akaja kuniambia, nilipolipa bili hiyo ya mama yako nilikuwa nimemwomba Mwenyezi Mungu na mimi mtoto wangu apone. Na mtoto akapona. Makofi kwa Mungu. Najaribu kutoa ushuhuda baraka katika utoaji. Usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Mwambie jirani yako, usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Mungu amekupa kikubwa, amekupa kuku mzima, sasa naomba bawa. Ni kama mtoto mdogo akipewa pipi, mzazi akimpatia pipi, baadaye anamwambia nipe moja. Mtoto anaweka mikono nyuma, anaanza kurudi nyuma. Na Mungu ndivyo anavyokupatia, kisha kupatia anasema nahitaji ya kuendeleza Nyakijooga. Nipe. Nahitaji ya kuendeleza Kishomberwa Minziro. Nipe. Amesha kupatia, sasa unarudi nyuma kama mtoto mdogo. Akikupa bawa, akikupa kuku mzima, usimnyime bawa. Mwambie jirani yako, usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Naomba mtingishe tingisho, namwambia usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Sasa Mungu anachokupatia ni kikubwa, kwa nini umnyime bawa? Naona muda wangu umeisha. Sema kitu, fanya kitu. Kuna dereva mmoja wa teksi niliingia, anagonga mlango, anasonya. Nikamuuliza, kaka vipi? Akasema siku yangu haijaenda vizuri. Nikasema kuna shida gani? Akasema kuna abiria nilimpatia lifti, nikampeleka hotelini, nikaja kugundua ameacha pochi yake, kuitazama ina milioni 5. Nikaamua kurudi pale hotelini, sikumkuta. Nikazunguka masaa mawili ndo nikampata, nikampatia pochi yake. Lakini kilichoniumiza, alihesabu pesa akaona imetimia, akaondoka, akusema kitu. Nimeumia sana, nimeumia sana. Akusema kitu, nimeumia sana. Mwambie jirani yako, sema kitu, fanya kitu.
Sema kitu, fanya kitu.
Mungu akikujalia, akikupatia, sema asante, lakini fanya kitu. Sema kitu, fanya kitu. Mungu amekujalia, sema kitu, fanya kitu. Unakuta wakati mwingine ndoa inafungwa, wanandoa hata hawajawa kupeleka walau nia ya misa, kusema hii nia ya misa, mchango misa, tunaomba ndoa yetu hii. Yaani mwingine anasahau. Unabatiza watoto, unasahau kuombea watoto. Ubatizo mzima misa haijaombewa. Yaani hakuna nia yoyote, misa nzima umebatiza watoto 20, 30. Hakuna mzazi aliyesema misa hii namwombea mtoto wangu akuwe kama Kristo alivyokuwa, kimaarifa na kikimu. Hakuna. You are joking. Unafanya jubileo, hujasema kitu, hujafanya kitu. Mungu wetu inabidi na yeye tumpatie bahasha, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa bahasha. Mwambie jirani yako, Mungu wetu ni Mungu wa bahasha.
Mungu wetu ni Mungu wa bahasha.
Mwambie tena, Mungu wetu ni Mungu wa bahasha.
Mungu wetu ni Mungu wa bahasha.
Unaona matango yako kwenye bahasha, ndizi ziko kwenye bahasha, lazima uondoe envelope ndio ule ndizi. Karanga ziko kwenye bahasha, mahindi yako kwenye bahasha. Mungu wetu ni Mungu wa bahasha. Mwambie jirani yako tena, msukume sukume, Mungu wetu ni Mungu wa bahasha.
Mungu wetu ni Mungu wa bahasha.
Kwa hiyo na sisi ndio tunamtolea, tumekaa kwenye bahasha, kishisha kwenye bahasha.
Tunatoa sadaka hapa Nyakijooga kwenye bahasha. Tunatoa na huko Minziro Kishombero kwenye bahasha. Kuna bahasha za kila Jumapili, Mungu wetu ni Mungu wa bahasha. Kuna bahasha za Pentekoste, Mungu wetu ni Mungu wa bahasha. Kuna bahasha za Ekaristi, Mungu wetu ni Mungu wa bahasha. Ayeyeyeyeye. Na Atanaga, atanaga, asiyepoteza haokoti. Naomba sana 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 tuwe na utamaduni wa kutoa, tuwe na utamaduni tunao, lakini tuuzidishe. Nelson Mandela alisema hakuna anayezaliwa anachukia mtu. Tunajifunza kupenda kwa kupenda, tunajifunza kuchukia kwa kuchukia, tunajifunza kusimama kwa kusimama, tunajifunza kutembea kwa kutembea, na tunajifunza kutoa kwa kutoa. Unajua, napoongelea juu ya kutoa, wengine wanafikiria kupokea. Wengine wanajiweka upande wa kupokea, kana kwamba hii mambo ya utoaji hayawahusu. Sasa naongelea ukarimu, naongelea nini? Unajua kuna ombaomba, nyie wajaribu ombaomba mjini. Kuna ombaomba, mfalme mmoja amekuja pale akisema, naomba, naona una wali, nipe wali. Akampatia punje tatu kwa ubahili, na yule tajiri akarusha almasi vipande vitatu. Sasa hii Mungu wangu ningempatia nusu sahani, sangereta vipande vingi. Na Mungu ndivyo alivyo, kimpatia kidogo ana kidogo. Naomba sana sana, Mungu wetu si wakula mabaki. Mungu wetu si wakula mabaki. Padri alikuwa anahubiri akasema, nataka kanisa letu, parokia yetu isimame. Mkristo akasema, Father isimame. Padri akasema, nataka parokia yetu itembee. Mkristo akasema, Father itembee. Nataka parokia yetu ipae. Mkristo akasema, Father iende kwa supersonic speed. Na Father akasema, ili hayo yote yafanyike lazima muongeze michango, mzidishe utoaji. Yule baba akakaa kimya, akasema, Father liende liende liende. Unajua wamisionari walipokuja kutuletea dini, kuna jambo hawakutueleza vizuri. Walileta misaada, wakutuambia kwamba huu msaada umechangwa na Wakristo waliokomaa katika utoaji, walikuwa wasemi. Watu wengine wakafikiri kanisa lina hela nyingi, Mtwale Amaizi Kagera. Lakini hela ilikuwa inatoka kwa watu waliofundishwa utoaji, wakaelewa, wakakomaa. Sasa twachukire, gambira mtai wawe twachukire, twarugira amabere. Lazima kanisa tulisimamishe sisi, lazima tulitegemeze sisi. Mimi napenda kwanza mjipongeze jinsi mnavyolitegemeza kanisa. Naomba mjipigie makofi. Unaona kituo hiki mnavyokitegemeza, angalia tumeteremka kwenye vile zile pavement, zile tofali, imeenda milioni zaidi ya 25. Naomba mjipigie makofi tena dekania ya Kiziba. Na dekania nyingi wamefanya makubwa, wamefanya makubwa. Hii inaonyesha moyo wa utoaji. Atanaga, atanaga, atanaga. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba chochote mlichopata walau mtoke na kitu fulani kufundisha watoto kutoa. Na jambo lingine, Jumatatu mnaposali sala za usiku, baada ya maombi sadaka, baada ya maombi sadaka. Naomba hilo jambo mlichukulie kwa uzito wake. Na jingine, Mungu wetu ni Mungu wa bahasha. Mungu wetu ni Mungu wa bahasha.
Na Mungu mtengee. Unapopata mavuno, unapopata, Mungu mtendee, usimpatie mabaki. Chochote bila chochote upati chochote. Na ili kutatua matatizo yako, tatua matatizo ya mwingine. Usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tumfagilie tena kwa makofi ya kishindo.